بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معنا في هذه الليلة الكتاب الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وسننه وأيامه، للإمام أمير المؤمنين في الحديث وطبيب علله، أمير المؤمنين في وقته وفي عصره، أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Kama tulivyoahidiana kwamba mara baada ya kumaliza kitabu chetu Al-Jawharu an-Naqi Al-Multaqat min Ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, tutaanza kusoma hadha al-Jami' al-Kabir, kitabu hiki cha al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Na katika wiki iliyopita tulimaliza kitabu chetu hicho Al-Jawhar, tukasema kwamba wiki hii itakapoanza basi tutaanza na kitabu hiki. Kwa hiyo hadhihi laila al-khamis wal 20 min shahri Allah al-Muharram sanata 42 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية. Tunaanza rasmi tukisoma kitabu hiki leo tarehe usiku huu wa tarehe 25 ya Muharram katika mwaka wa 1442 ambayo ni sawa na tarehe 13 usiku huu wa tarehe 13 ya mwezi wa 9 wa mwaka 2020 katika usiku wa Jumapili, Lailatul Ahad. Tutaanza kusoma kitabu hiki, kitabu adhim, kitabu mubarak, asahhu kitabin بعد كتاب الله تعالى. قد اتفق علماء هذه الأمة على أنه أصح الكتب المصنفة، أصح الكتب بعد كتاب الله العزيز. Ulama wa Kiislamu wameafikiana ya kwamba kitabu hiki ndicho kitabu kilichokuwa sahihi zaidi miongoni mwa vitabu vilivyotungwa na watu. Ndicho kitabu kilichokuwa sahihi zaidi miongoni mwa vitabu vilivyotungwa na watu, au ukitaka utasema ni kitabu sahihi baada ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hawana kitabu kilichokuwa kimebeba ilmu kwa njia ya usahihi zaidi, ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya usahihi zaidi, ukiweka mbali kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili ni tanzilun la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, Al-Quran al-Karim iko hivyo. Ukiacha Quran miongoni mwa vitabu vilivyotungwa, basi Sahihu al-Bukhari ndiyo kitabu kikubwa sana kilicho sahihi, na haijawahi kutokea watu kupatiliza kitabu na kukithamini baada ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kilivyofanywa kitabu hiki cha al-Imam al-Bukhari. Na jina lake ndio hilo ndio lilitaja. Kitabu hiki al-Imam al-Bukhari amekiita kwa jina As-Sahihu Al-Jami'u As-Sahihu Al-Musnad, Al-Jami'u As-Sahihu Al-Musnad Al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Al-Jami'u As-Sahihu Al-Musnad Al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Hili ndio jina la kitabu Sahihu al-Bukhari. Wa illa al-Imam al-Bukhari hakuandika kitabu akasema kitabu hiki chaitwa Sahihu al-Bukhari. Watu ndio wanasema kwamba hiki kitabu ndio sahihi ya al-Imam al-Bukhari, yaegemezwa kwake, lakini jina lake hasa ambalo muallifu yeye amelichagua kwenye kitabu hiki ni hili nililolitaja, ni al-Jami'u, tena as-Sahihu, tena al-Musnad, tena al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi. Kwa hiyo tutaanza kitabu hiki kwa kuelezea baadhi ya mambo muhimu. Kwanza kumuelezea mtunzi wa kitabu ni nani, ni nani al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ili tumjue na nafasi yake, lakini pia tutaeleza insha Allah katika vikao vyetu hivi kitabu chenyewe, hali yake, jina lake kama tulivyotaja, sababu ya kuandikwa kitabu hiki na namna kilivyotungwa na kupangiliwa, alafu na mingineyo katika fawaidi itafuatia baada ya hapo insha Allah. Lakini tunatarajia kwamba tutatumia pengine majalis kama tatu takriban, zinaweza kuzidi kidogo, lakini haziwezi kupungua kwa sababu ya wingi wake, yani maelezo ni mengi, lakini tutajaribu kufanya ikhtisari ili tupate faida, tupate mwangaza wa namna kuweza kukisoma kitabu hiki. Na tuliwahi kukisomesha kitabu hiki katika miaka ya nyuma iliyopita, nadhani tulifika kwenye hadithi za 200 na kitu huko mbeleni, kitabu al-Wudhu, kitu kama hiki tumefika, alafu tukasimama kwa muda mrefu kwa maslaha tuliyoyaona. Kwa sasa hivi tumerudi tena, lakini tutaanza upya. Na hapo nyuma wakati tukisoma, tulisoma huu mukaddima au mukaddima wa kitabu hiki kwa zaidi ya miezi miwili, na mengi katika tuliyosoma ilikuwa ni yale yaliyoandikwa na al-Imam al-Hafiz Abu al-Fadl Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake alichokiita Hadiyu Sari, ambao ni mukaddima wa Fathul Bari. Kitabu hiki Hadiyu Sari, muqaddimatu Fathul Bari, sharh Sahih al-Bukhari. Mjalladi huu wote unazungumzia kitabu Sahih al-Bukhari.
Kwa hiyo tulifanya ikhtisari yaliyomo humu, tukasoma kwa takriban miezi miwili, ila ikianza kusomeshwa mwanzo mpaka mwisho na maalumati yaliyomo humu ndani, pengine mwaka wa masomo wote ukaisha na hatujamaliza. Sasa tutaki twende hivyo, tusome kidogo tupate mwangaza tu, alafu tuingie katika maudhui yenyewe ambayo ni kitabu chenyewe. Kama inavyofahamika, hakuna asiyemjua al-Imam al-Bukhari kwamba ni imamu dunya fi al-hadithi fi waqti. Yeye alikuwa ni imamu wa dunia katika masala ya hadithi katika wakati wake, Sheikhul Islami wa Amirul Mu'minin fi al-hadith. Kunia yake ni Abu Abdullah, Abu Abdullah, na jina lake ni Muhammad ibn Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Bardizbah. Ibn Bardizbah ni jina au neno la Kifurs kwa maana ya mkulima, Bardizbah. Muhammad ndiyo huyu al-Bukhari tunamsoma ni sahihi, na Ismaila ni baba yake, na huyu Ismail bin Ibrahima bin al-Mughira alikuwa ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, amesoma na kuchukua ilmu kutoka kwa Hammad ibn Zaid ibn Dirham, baba yake al-Imam al-Bukhari, na kadhalika amechukua ilmu kutoka kwa al-Imam Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra, rahmatullahi ta'ala alayhima au alayhim. Na wanawachuoni wengi wa Iraqi ni katika wanafunzi au wamechukua ilmu kutoka kwa baba yake Muhammad bin Ismaila. Haya ameyataja al-Imam Ibn Hibban katika kitabu chake Ath-Thiqat, na kadhalika al-Imam al-Bukhari ana kitabu chaitwa At-Tarikh al-Kabir. At-Tarikh al-Kabir sasa hivi kimefanywa khidma kitabu hiki, imekuja chapa nzuri kabisa, kitabu cha Imam al-Bukhari rahimahullah. Kwa hiyo alipokuwa akiyataja akiwataja maulama akamtaja na baba yake kwenye kitabu hicho At-Tarikh al-Kabir, akamtaja Ismail bin Ibrahim ibn al-Mughira ambaye ni baba yake. Na huyu Ibrahim wanawachuoni wamehangaika kutafuta tarjama yake ni nani yeye, lakini hawakupata, habari zake zimekatika. Na haya anaeleza al-Hafidh katika Al-Fath au katika muqaddima wa Al-Fath kuhusiana na babu yake al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo hana tarjama, hana maelezo kwamba yeye ni nani. Na Al-Mughira bin Bardizba, Bardizba inasomwa hivyo kwa fatha ya ba'u, Bardizba ndivyo ilivyodhibitiwa, lakini wengine wanasoma tofauti na hivyo. Na huyu babu wa baba yake Al-Mughira, yeye ni mtu aliyesilimu kwa mtu mmoja katika watu waliotoka Yaman, au mtu mwenye asili ya Al-Yaman ambaye ni mtu wa kabila la Al-Ju'fi, kabila la Al-Ju'fi. Wakati huo alikuwa yeye huyu bwana ni katika watawala au ni gavana wa sehemu za Bukhara huko, na inasemekana ni babu au ni baba wa babu wa al-Imamu Abdullah ibn Muhammad bin Jaafar al-Musnadi. Kuna mwanachuoni anaitwa Abdullah ibn Muhammad bin Jaafar al-Musnadi maarufu, ambaye ni Sheikh wa Imam al-Bukhari. Sasa baba wa babu yake ndiye alikuwa mtawala au alikuwa governor katika mji wa Bukhara. Yeye ni mtu ana asili ya Yaman, ndiye aliyemsilimisha huyo Al-Mughira bin Bardizba. Mughira ni babu yake, babu wa baba yake al-Imam al-Bukhari, kwa sababu ni Muhammad bin Ismaila ibn Ibrahima ibn al-Mughira.
Huyu Al-Mughira ndiye aliyesilimu. Bardizba huyu hakuwa Muislamu, alikuwa ni majusi na amekufa katika umajusi. Lakini huyu Al-Mughira ambaye ni babu wa Ismaila, Ismail ndiyo babake al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo babu wa baba yake al-Imam al-Bukhari huyo Al-Mughira ndiye aliyesilimu, alislimishwa na babu wa baba yake au baba wa babu wa al-Imam Abdullah bin Muhammad al-Musnadi al-Ju'fi. Pameeleweka hapo eh? Kwa hiyo ndio maana na yeye akaitwa akanasibishwa na al-Ju'fi. Lakini ni walaa ya Islamu, ule walaa ubwana wa Uislamu, kwa sababu amesilimu kwa watu wa kabila hilo akanasibishwa na kabila hilo, kwa akaitwa al-Ju'fi. Ndio maana tunaona Muhammad bin Ibrahim, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum, ni maula wa al-Ju'fi. Al-Ju'fi ni kabila katika makabila ya al-Yaman. Tayib. Wasifu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari alikuwa ni mtu mwenye mwili mwembamba, hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi, na alikuwa ni mtu zahid, mwenye zuhudi na kuipa nyongo dunia, mtu mwenye kujichunga na kujihifadhi, na alirithi mali nyingi kutoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni tajiri mwenye mali, na yeye akawa anatoa sadaka kwa mali ile aliyorithi, anabakisha sehemu kidogo kwa ajili ya kutafutia ilmu. Alikuwa ni mtu mkarimu sana, alikuwa mtu mkarimu sana. Al-Imam al-Bukhari alizaliwa baada ya salati al-Jum'a tarehe 13 ya mwezi wa mfungo mosi, yani Shawwal, mwaka wa 194. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amezaliwa baada ya salati al-Jum'a tarehe 13 mwezi wa Shawwal, yani mfungo mosi, mwaka 194 ndio mwaka aliozaliwa al-Imamu al-Bukhari, na alifariki usiku wa Jumamosi wakati wa salati al-Isha, tena ni usiku wa Eid, ilikuwa usiku wa Eid al-Fitri, akazikwa siku ya Eid al-Fitri, akazikwa siku ya Eid al-Fitri baada ya dhuhuri, ilikuwa ni mwaka 256, mwaka 256 alifariki usiku ule wa Eid, kesho Eid, usiku ule akafariki wakati wa salati al-Isha. Na maana ndani ya Ramadhani, yani Ramadhani imekwisha, ilipotoka Ramadhani na yeye ameondoka duniani, akazikwa siku ya Eid baada ya dhuhuri. Ilikuwa ni mwaka 256. Kwa umri wake ulikuwa ni miaka, alikuwa na umri wa miaka 62, ameishi miaka 62. Usije ukasikia Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ukaona labda ameishi miaka 200, 300 kwa sababu ya kazi aliyoifanya. La, ameishi miaka 62, umri wa kawaida wa watu, kwa sababu ndio a'mar hizo za umma wa Muhammad, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu, katika umati wangu watu wake umri wao ni kuanzia 60 mpaka 70, na ni wachache wanaovuka hapo. Na amezikwa katika sehemu inaitwa Khartank, mji wa Khartank. Khartank ni mji uko katika nchi inaitwa Uzbekistan. Uzbekistan ambayo zamani ilikuwa katika nchi zile zilizokuwa chini ya umoja wa Kisovieti, yani uko chini ya Russia, mpaka ilipokuja kumongonyoka ile Russia na wao wakajitenga na nchi ya Uzbekistan. Sikiza Uzbekistan, Tajikistan na nyinginezo. Basi Uzbekistan ndio nchi ya kina Imam al-Bukhari. Kwa kuna mji unaitwa Khartank, ndio alipofia hapo, kwa sababu Imam al-Bukhari alihama kutoka kwa mji wao kwa sababu ya fitna na maneno, akahamia katika mji huo, akaishi kiasi fulani. Kuna jamaa zake pale, kwa hiyo akaishi nao mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomchukua. Hakuacha mtoto wa kiume, hakuacha mtoto wa kiume. Ina maana alikuwa kama na watoto basi ana watoto wengine wa kike, lakini hakutajwa yeye kwamba aliacha mtoto wa kiume fulani ibn Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, la. Lakini kitabu chake chatosha, hata angeacha watoto 1000 pengine wote angekuwa washakufa na vizazi vyao vingekuwa vimepotea na tusingemjua sisi. Lakini ametuachia kitabu hiki, ametuachia ilmu hii, imeishi kwa kuruni, kwa sababu kutoka mwaka 256 mpaka leo 1442 ni miaka mingi sana, miaka mingi sana. Kwa sababu ya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala amebakisha utajo wake, na hiyo ndio faida ya ilmu. Haya, wanaochuoni wameeleza mambo mengi sana kuhusiana na Muhammad bin Ismaila huyu, lakini kikubwa katika vitu wanavyotajwa navyo ni hifdhi yake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hifdhi kali sana, uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi, tena kuhifadhi bila ya kukosea, tena hapo kwa hapo, hapo hapo kizungumza kitu kisha kihifadhi. Na katika upande wa hadithi ni kama anavyosema wanawachuoni, kuna mmoja akiitwa Muhammad bin Hamdoya rahimahullahu ta'ala, anasema sami'tu Muhammad ibn Ismail rahimahullahu ta'ala yaqul ahfadhu 100,000 hadithin sahih wa 200,000 hadithin ghayr sahih au ghayr sahih. Anasema mimi ninahifadhi hadithi 100,000 sahihi, nimehifadhi mimi hadithi 100,000 zilizo sahihi, hadithi sahihi 100,000 mimi nimezihifadhi, na hadithi 200,000 ambazo si sahihi. Umeelewa hapo? Hadithi 100,000 sahihi amezihifadhi, yani ukitaka wakati wote anakusomea, na ukisoma tofauti atakwambia hapo umekosea. Na katika yanayotajwa ni kuhusiana kile kisa chake na watu wa Iraq. Watu wa Iraq waliposikia kwamba Muhammad bin Ismaila al-Bukhari anakwenda Iraqi na ameshatangaa kwa jina kwamba ni mtu mwenye hifdhi kali, walimfanyia mtego fulani hivi. Wakachagua vijana kama 10, na kila mmoja akahifadhishwa hadithi 10. Hadithi 10 utazihifadhi, hadithi hii sanadi yake ni hii na hii ni hii. Kwa hiyo wakazichanganya zile sanad. Watu zamani wakihifadhi hadithi huhifadhiwa musnada kwa sanadi yake. Kwa hiyo wewe utasoma hadithi hizi 10, lakini sanadi ya hadithi hii utaiweka huku. Kama hadithi ni Abu Huraira utasema ni Ibn Umar, kama Ibn Abbas utasema Abu Sa'id al-Khudri, kama ni Aisha, hivyo unachanganya changanya, msomee. Alafu kwa watu 10 takriban hadithi 100 zimechanganya changanywa. Sasa alipofika al-Iraqi, watu walipokusanyika pale, wakaja watu kama vile wataka kumuuliza hivi mbele za watu, kama utaka kumkwamisha yani. Ya Imam, kuna hadithi inasema, anazitaja hadithi, hadathana fulan qala hadathana, ataja ile hadithi kwa sanadi ambayo sio, alafu anasoma hadithi ya sanadi nyingine. Akiulizwa asema la a'rifu. Akamaliza yule zote 10, kila anasoma la a'rifu, hii sijui mimi hadithi mimi sijui, hii sijui. Wa kwanza akaja wa pili, mpaka wakafika 10, zote sijui. Akamwambia yule wa kwanza, Wewe ile hadithi ya kwanza uliisoma kwa sanadi hii hivi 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 hivi, akaisoma sanadi yake, lakini sawa sawa ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, ndio ninavyojua mimi, akaisoma vile inavyotakiwa. Ya pili ulisema hivi na hivi na hivi, lakini sanadi yake ni kadha wa kadha wa kadha. Ya tatu ulisoma hivi na hivi, ilikuwa ni makosa, sawa ni hivi. Ya nne ulisoma hivi, ya tano ulisoma hivi, vyote akawatajia vile ulivyokosea na akawatajia ule usawa. Wanawachuoni wanasema sisi hatushangai ile kuhifadhi kwake vile ilivyokuwa sawa, tulichoshangaa sisi ni vile alivyohifadhi makosa pale, yale makosa aliyohifadhi pale pale, kwamba wewe katika ile hadithi ya kwanza ulisoma hivi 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 hivi, hadathana fulani an fulani fulani fulani, hivi ilikuwa ni makosa, sawa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na ya pili ulisoma hivi na hivi, na wewe wa pili ulisoma hivi, zote akaziweka sawa. Na ndio maana wanawachuoni wanasema, kuna mmoja kitu Ali bin Hujr rahimahullahu ta'ala asema akhrajat Khurasan thalatha, akhrajat Khurasan thalatha, mji wa Khurasan umetoa watu wa aina tatu, watu watatu, Aba Zur'ata bin Ray wa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari bi Bukhara wa Darimi bi Samarqand, kwa sababu ile muqataa wao unaitwa Khurasan. Khurasan kwa kuna miji hiyo midogo, kuna mji wa Bukhara, kuna mji wa Rai na kuna mji wa Samarkand. Sasa mji wa huu wa Khurasan umetoa watu watatu wazito sana. Mtu wa kwanza ni Abu Zur'a, ametokea katika mji wa Ar-Rai huko Khurasan. Na mtu wa pili ni Abu Abdullah Muhammad bin Ismaila, ametokea katika mji wa Bukhara. Na mtu wa tatu ni al-Imam Ad-Darimi, ametokea katika mji wa Samarkand. Hawa ni watu watatu madhubuti, lakini akasema wal-Bukhari a'lamuhum wa absaruhum wa afhamuhum. Na al-Imam al-Bukhari alikuwa ndiye mtambuzi wao zaidi na ni mjuzi zaidi, mwenye elimu nyingi na mwenye fahamu kubwa. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, imamu dunya fi waqti, Imam Ahmad rahimahullah ta'ala ni shekhe wa al-Imam al-Bukhari. Imam Ahmad imamu ahli sunna rahmatullahi ta'ala alayhi, Ahmad bin Hanbal anasema ma akhrajat Khurasan mithla Muhammad ibn Ismail, ma akhrajat Khurasan mithla Muhammad ibn Ismail. Khurasan haijawahi kutoa mwanachuoni mfano wa Muhammad ibn Ismail kabisa. Na wengine wamesema waliosema, katika waliosema ni Ishaq bin Rahuya, pia wanasema Ibn Rahawayh, yeye amesema ya ma'ashara ashabi alhadith, enyi kundi la watu wa hadithi, unzuru ila hadha ash-shab, mtazameni huyu kijana huyu Muhammad bin Ismail, mtazameni sana, waktubu anhu, na andikeni elimu kutoka kwake, fa innahu law kana fi zamani al-Hasan al-Basri lahtaja ilayhi, kwa sababu huyu Muhammad bin Ismail lau angelikuwa katika zama hizo za kina al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri alikuwa katika zama za tabi'ina na wamewadiriki maswahaba, walimu wake ni maswahaba. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri walimu wake ni maswahaba. Sasa anasema huyu Muhammad bin Ismaila al-Bukhari lau angelikuwa katika zama za hao tabi'in ambao ni wanafunzi wa maswahaba, basi Al-Hasan al-Basri hao watu hao wangemuhitajia huyu, lahtaju ilayhi, wangelimuhitajia yeye, au lahtaja ilayhi limaarifati alhadithi wa fiqhihi, kwa sababu ya ule utambuzi wa hadithi na ufahamu katika hadithi. Al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari. Imam Ahmad ni katika mashekhe na walimu wa Imam al-Bukhari, lakini At-Tirmidhi ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Anasema lam ara bil-Iraqi wala bi Khurasan fi ma'na al-ilal والتاريخ ومعرفة الأسانيد أعلم من محمد بن إسماعيل. Mimi sijawahi kuona katika nchi ya Iraqi wala huko Khurasan katika kufahamu maana za ilal, kasoro zilizopo katika hadith na masala ya tarikh na utambuzi wa elimu katika asanid, mtu aliyemjuzi zaidi kumshinda Muhammad bin Ismaila.
Imam Muslim rahimahullahu ta'ala sahibu sahihi kaman wa huwa min ashabi, na ni katika waliotunga kitabu, katika waliotunga vitabu kinachoitwa sahihi ambacho kinachuana na sahihi wa Imam al-Bukhari, na yeye ni katika wanafunzi wa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Alikuwa akimwambia al-Imam al-Bukhari, la yubghiduka illa hasid, la yubghiduka illa hasidun, wa ashhadu au wa ushhidu annahu laysa fi dunya au wa ashhadu annahu laysa fi dunya mithluk, na ninashuhudia ya kwamba duniani hakuna mfano wako, hakuchukii wewe ila hasid, na ninashuhudia ya kwamba huna mfano wewe hapa duniani. Alhasil, al-Imam al-Bukhari amesifiwa sana. Al-Imam Imamu al-A'imma kama wanavyomuita Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, Imamu al-A'imma Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima, katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi, katika fuqaha wa Kishafi'i, anasema al-Imamu Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima as-Sulami an-Naisaburi aliyefariki mwaka 311 Hijiria, asema ma raaitu tahta adimi as-samai a'lama bihadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min Muhammad bin Ismail al-Bukhari, sijawahi kuona chini ya mbingu, sijawahi kuona chini ya mbingu mjuzi zaidi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kuliko Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Al-Hafidh Abu al-Fadl Muhammad bin Tahir al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, ambaye ana risala inaitwa Shurut al-A'imma as-Sitta, Al-Hafidh Abu al-Fadl Muhammad bin Tahir al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, alipoyataja maneno haya Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima akasema, wahasbuka bi imami al-a'imma Ibn Khuzaimah yaqulu fihi hadha al-qawl, yakutosha wewe, inakutosha wewe kwa imamu al-a'imma, imamu wa maimamu Ibn Khuzaima, kuwa anasema kauli hii, anasema kauli hii kwa Imam al-Bukhari, ma'a luqiyihi al-a'immata wal mashaikha sharqan wa gharba, pamoja na kukutana kwake na wanawachuoni na mashaikh mashariki ardhi na magharibi yake. Huyu bwana ametembea sana sehemu nyingi na amekutana na wanawavyuoni wakubwa wa Kiislamu, lakini pamoja na hayo anasema ma raaitu tahta adimi as-samai a'lama bihadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Si kwamba ni mtu kakaa kijijini tu kwake ajua fulani na fulani tu, la, ni mtu tafa albilad, amezunguka katika miji, amekaa katika maakili za ilmu, amesuhubiana maulama, amechukua ilmu kutoka kwao. Lakini pamoja na mzunguko wake na kukutana na watu mbalimbali na ulum, na yeye ni mwenyewe ni alim mpaka akaitwa Imamu al-Aimma, lakini anatoa ushahidi wa kwamba hajawahi kuona mfano wa al-Imamu al-Bukhari katika ilmu. Katika wanafunzi au kwanza tuanze mashaikh wal Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Imamu al-Bukhari amesoma kwa watu wengi. Mashaikh wake wa Makka kama alivyotaja al-Imamu al-Hakim Abu Abdullah katika Tarikh Naisabur, na haya yametajwa kwenye Tahdhib ya Tahdhib al-Asma'i wal-Lughat ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na pia sasa hivi imekuja chapa nzuri, imekuwa ni makhdum, kitabu kimekuwa ni makhdum khidma jalila, jazahumullahu khairan. Katika mashaikh zake wa Makka, kwa sababu pia aliingia Makka kwa ajili ya kusoma al-Imam al-Bukhari, alisoma kwa al-Imam Abu al-Walid Ahmad ibn Muhammad al-Azraqi. Abu al-Walid Ahmad bin Muhammad al-Azraqi alifariki mwaka 212. Na kadhalika amesoma kwa al-Imam Abdullah ibn Yazid al-Muqri. Abdullah ibn Yazid al-Muqri alifariki mwaka 213.
Kadhalika amesoma kwa Imam Ismail ibn Salim As-Saigh na Abu Bakr bin Abdullah bin Zubair Al-Humaidi. Huyu ndio shekhe wake wa kwanza kabisa alimtaja kwenye Sahihi al-Bukhari. Kwenye Sahihi al-Bukhari ukifungua tu hadithi ya kwanza, Al-Imam al-Bukhari anasema hadathana Al-Humaidi Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair ndiye shekhe wake huyu katika mashekhe zake wa Makka, Abu Bakr Abdullah ibn Zubair Al-Humaidi aliyefariki mwaka 219. Huko Madina al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alisoma kwa Ibrahim ibn al-Mundhir al-Hizami. Ibrahim ibn al-Mundhir al-Hizami alifariki mwaka 236 Hijiria. Na Mutarrif ibn Abdullah Madina huko alifariki mwaka 220. Wa Ibrahim bin Hamza alifariki mwaka 230 na wengineo kama Abdul Aziz bin Abdullah al-Uwaisi na wengineo. Katika mashekhe zake wa Asham ambao amechukua ilmu kutoka kwao na amesikia kutoka kwao ni Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, anatajwa sana huyo na al-Imam al-Bukhari. Bwana huyo amefariki mwaka 212 katika wanaochuoni wa Asham. Kadhalika katika wanaochuoni wa Sham ni al-Imam Abu an-Nadhr Ishaq bin Ibrahim alifariki mwaka 227 Hijiria. Na mwingine ni Adam ibn Abi Iyas, pia tumemsoma sana sisi, Al-Jawhari ametajwa na kitabu, kila mahali utasoma hadathana Adam ibn Abi Iyas, katika mashaikh zake wakubwa, amefariki mwaka 221. Katika mashaikh zake wa Sham ni Abu al-Yamani Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani Al-Himsi, kwa sababu Hims iko Sham. Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani ni katika mashaikh zake al-Imam al-Bukhari wa huko Ash-Sham. Huyu amefariki mwaka 222. Na mwingine katika wanawachuoni mashekhe zake ni Haywatu ibn Shuraih. Haywatu ibn Shuraih alifariki mwaka 224. Katika mashekhe zake wa kwao sasa huko Bukhara, Uzbekistan, katika mashekhe zake wa huko kwao ni al-Imam Muhammad bin Salam al-Bikandi. Muhammad bin Salam al-Bikandi alifariki mwaka 227. Na Abdullah bin Muhammad al-Musnadi tumemtaja pale nyuma, babu wa baba yake ndiye aliyemsilimisha babu wa baba yake al-Imam al-Bukhari al-Ju'fi huyo, alifariki mwaka 229. Na huko Marwa katika mashekhe zake ni Ali bin al-Hasan bin Shaqiq alifariki 215, na Muhammad bin Muqatil alifariki mwaka 226. Na katika sehemu za Balakh ni miji kwa mawara an-nahr, kuna Makki bin Ibrahim, kuna mtu anaitwa Makki bin Ibrahim na katika mashekhe zake alifariki mwaka 225, na Yahya bin Bishr alifariki mwaka 232, na Muhammad bin Aban ambaye amefariki mwaka 245, na Al-Hasan bin Shujaa amefariki mwaka 244, na Yahya bin Musa amefariki mwaka 240 na mfano wao. Na huko Herat iko Afghanistan, inaitwa Hara lakini inaitwa Herat kwa sasa, iko Afghanistan. Katika mashaikh zake wa huko ni Ahmad bin Abil Walid Al-Hanafi. Ahmad ibn Abil Walid Al-Hanafi alifariki mwaka 232. Na Naisabur, katika mashaikh zake wa Naisabur ni Shabur ni Yahya ibn Yahya alifariki mwaka 216, na Bishr ibn al-Hakam amefariki mwaka 237, na Ishaq ibn Rahuya, na wengine wanasema Rahawayhi, Ishaq ibn Rahuya amefariki mwaka 238, na Muhammad ibn Rafi' amefariki mwaka 245, na kadhalika qarini wake Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli. Na palitokea sintofahamu baina yake yeye al-Imam al-Bukhari na bwana huyu, Kwa sababu ya maneno ya watu na uchonganishi. Farahmatullahi ta'ala alayhima, akatiwa maneno akasema maneno makali dhidi ya Imam al-Bukhari na akawatahadharisha watu wasikae kwenye majalisi zake. Na pia huyu ni katika mashaikh zake Imam Muslim Muhammad bin Yahya az-Zuhli. Lakini sawa, alikuwa Imam al-Bukhari hakuwa na makosa haya, ilimpelekea kuandika baadhi ya vitabu. Mfano kaandika kitabu Khalqu Af'ali al-Ibad. Kitabu hiki alikiandika kwa sababu ya mzozo huu uliojitokeza na Muhammad bin Yahya az-Zuhli na watu wengine wakati ya maneno wakakuza mambo. Muhammad bin Yahya az-Zuhli amefariki miaka miwili baada ya Imam al-Bukhari, amefariki mwaka 258 Hijria. Katika mashaikh zake wa Baghdad ni Muhammad bin Isa at-Tabbaa ambaye amefariki mwaka 224, na Muhammad bin Sabiq amefariki mwaka 213, na Suraij, inasoma Suraij ibn Nu'man amefariki mwaka 217, na Ahmad bin Hanbal Imam Ahli Sunna, Hibru al-Mala Fard al-Ula ar-Rabbani, al-Imam Ahmad ambaye amefariki mwaka 241. Na mashekhe zake ni wengi wengi sana katika miji ya Rai, Wasit, kana Hassan ibn Hassan na Hassan ibn Ubaid ibn Abdullah na Said bin Sulaiman. Na Basra katika mashekhe zake pia watatajwa katika sahihi humu Abu Asim an-Nabil. Abu Asim an-Nabil alifariki mwaka 212, na Safwan bin Isa, Safwan bin Isa ambaye amefariki mwaka 200, na Harami ibn Umara fariki 201, Affan ibn Muslim fariki mwaka 219, na Muhammad ibn Ar'ara tulimsoma hapa juzi tu. Muhammad ibn Ar'ara amefariki mwaka 213, na Suleiman ibn Harbi amefariki mwaka 224, na Abu Walidi At-Tayalisi ambaye amefariki mwaka 227, na wengineo kina Muhammad bin Sinan ambaye amefariki mwaka 223. Ama huko Kufa, katika mji wa Kufa, katika mashaikh zake ni Abdullah ibn Musa aliyefariki mwaka 213, na Abu Nuaim Al-Fadl bin Dukain fariki mwaka 211, na Ahmad bin Yaqub fariki mwaka 212, na Ismail bin Abana Al-Kufi fariki mwaka 216, Al-Hasan ibn Rabi' ambaye amefariki mwaka 220. Wakati al-adhan sasa muda umekwenda sasa. Na Khalid bin Makhlad ambaye amefariki mwaka 213, tumalizie hapo, na Said bin Hafs amefariki mwaka 237, na Talq bin Ghannam, Amr bin Hafs, na Farwa, na Qabisa bin Uqba, na Abu Ghassan na wengineo. Katika mashaikh zake wa Misri ni Uthman bin Saleh amefariki mwaka 219, na Said bin Abi Maryam, na Abdullah bin Saleh, na Ahmad bin Shabib, na Asbagh bin al-Faraj, na Said bin Isa, na Said bin Kathir bin Ufair, na Yahya bin Abdullah bin Bukair wa aqranuhum. Hao ni katika mashekhe maarufu mashuhuri wa Imam al-Bukhari. Na Imam al-Bukhari rahala ila hadhihi albilad almadhkura fi talab alilm, zunguka katika miji kwa ajili ya kutafuta ilmu, na akakaa katika kila mji akachukua ilmu kutoka kwa mashekhe wa mji huo. Na hapo waliotajwa ni wachache tu, yani wale waliokuwa ni rumuz katika, au tuseme ni ndio shumus katika miji kwa wakati wao, ndio maana wametajwa. Wa ila mashekhe zake ni wengi. Na al-Imam al-Bukhari yeye alikuwa haoni haya kuchukua ilmu kutoka kwa mtu aliye chini yake, kwa sababu katika maneno ambayo tutayasoma Imam al-Bukhari anaeleza kwamba mtu hawezi kuwa mtu wa hadithi, mtu mwenye ilmu, mpaka achukue ilmu kutoka kwa aliye mkubwa kwake aliyemzidi, na mtu wa rika lake, na mtu aliye chini yake vile vile.
Usione haya kuchukua ilmu. Ukiona huyu amekuzidi katika masala fulani, hata kama yuko chini yako kiumri, yuko chini yako kielimu, wampita katika elimu nyingine, lakini hii ya kushinda, soma kwake. Hii ilikuwa ndiyo maslaki alionayo na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ambayo inaonyesha tawadhu ya hali ya juu. Wallahu ta'ala a'lam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam. Hawa walikuwa tuliotaja walikuwa ni mashaikh wa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika miji mbalimbali huko Khurasan, Iraq, Hijaz, Sham, Misri, Baghdad na sehemu mbalimbali. Ama wanafunzi waliochukua ilmu kutoka kwa al-Imam al-Bukhari hawahesabiki, kwa sababu hao waliopokea kutoka kwake hiyo Sahihu al-Bukhari peke yake ni umma khalqun kathirun la yuhsaun, ni watu wengi sana hawadhibitiki, wengi sana. Katika baadhi ya majalis wanasema kwamba walipokea watu 90,000. Sasa kwa wakati huo ukiambiwa watu 90,000 ni umma haudhibitiki, labda waweza kupatikana katika mji wa Baghdad tu kwa wakati huo. Kwa hiyo wamechukua ilmu kutoka kwake watu wengi, lakini waliotangaa zaidi katika wanafunzi wake ni al-Imamu Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim an-Naisaburi al-Qushayri rahimahullah ta'ala. Al-Imam Muslim katika wanafunzi wake wakubwa ambao wamechukua ilmu kutoka kwake. Na Imam Muslim amefariki mwaka 261, miaka mitano baada ya kufariki al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhima. Amefariki mwaka 256, ndio mwaka 261. Na mwingine ni al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi rahimahullah, ambaye amefariki mwaka 279, sahibu al-Jami', kitabu chake maarufu kinajulikana kwa jina la Sunan at-Tirmidhi, al-Jami' au Jami' at-Tirmidhi. Al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari. Kadhalika al-Imam Abu Abdurrahman an-Nasa'i sahibu as-Sunan, mwenye kitabu Sunan an-Nasa'i al-Mujtaba na ile al-Kubra. Imam an-Nasa'i ni katika wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari. Imam an-Nasa'i amefariki mwaka 303. Na mwingine ni Abu Hatim ar-Razi na Abu Zur'ata ar-Razi ni katika wanafunzi wa Imam al-Bukhari. Abu Hatim amefariki 277 Hijria na Abu Zur'ata ar-Razi amefariki mwaka 264 Hijria. Na mwingine katika wanafunzi wake ni Abu Ishaq Ibrahim bin Ishaq al-Harbi, imamu vile vile, amefariki mwaka 285. Na mwingine ni Salih bin Muhammad Jazara al-Hafidh amefariki mwaka 293 na wengineo. Wote hao ni aima al-huffadh. Imamu al-Bukhari ameandika vitabu vingi, na vingi katika hivyo alivyoviandika vimechapishwa, vipo katika maktabati za Kiislamu. Moja katika vitabu vyake ni kitabu chaitwa Al-Adab al-Mufrad, kitabu maarufu kinajulikana kwa watu wanaojishughulisha na ilmu. Al-Adab al-Mufrad katika mujallad. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Raf'ul Yadayn fi Salah, risala. Kadhalika na kitabu Al-Qira'atu Khalfa al-Imami, pia ni risala. Ana kitabu Birrul Walidain, hivi vyote ninavyovitaja vimechapishwa. Birrul Walidain, yani kuwatenda wema wazazi wawili. Na ana kitabu maarufu At-Tarikh al-Kabir, kitabu kikubwa katika mujalladat, At-Tarikh al-Kabir. Kadhalika ana kitabu At-Tarikh al-Awsat, ana kitabu kingine At-Tarikh as-Saghir cha Imam, vitabu vya Imam al-Bukhari vyote vimechapishwa hivyo. Kadhalika ana Khalqu Af'al al-Ibadi, na ana kitabu cha Ad-Du'afa, na ana hii Al-Jami'u As-Sahih al-Musnad min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Law angeacha hiki peke yake kingemtosha.
Lakini ameandika na vinginevyo na vinginevyo katika vitabu alivyoandika rahmatullahi ta'ala alayhi. Aliyoyafanya hayadhibitiki, na ametangaa kwa mambo makubwa makubwa ambayo wengi hawakuwa nayo, ukiachilia mbali katika masala ya nusuk katika ibada na kutoa faida kwa watu na zuhudi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hifdh qawi wa fahmin thaqib, kwa hifdhi kali sana na fahamu, hifdhi na fahamu, na hivi ni vitu vikubwa sana. Akipewa akavitumia kwa uzuri, basi fahuwa khairun lahu inda rabbih. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza inayomhusu al-Imam al-Bukhari yeye mwenyewe, shakhsia yake, yani ni nani yeye, jina lake, amezaliwa wapi, amefia wapi, mashekhe zake na wanafunzi wake na vitabu alivyoviandika. Kwa hiyo insha Allah mara nyingine kwenye majlisi itakayofuata tutakuja kuangalia kitabu chenyewe Al-Jami', kikoje kitabu hiki, jina lake, sababu ya kuandikwa kwake na namna ya utunzi wake ulivyoandikwa, kitabu kilivyotungwa na mingineyo, na mengi yanukuliwa kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, aliandika kwenye kitabu Hadi Sari ambayo ni muqaddima wa Fath al-Bari. Fath al-Bari ni sharhi ya Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo mtu akitaka faida juu ya kitabu hiki ni vizuri akawa anafanya i'tina na ihtimam ya kusoma na kupitia sana kitabu Hadi Sari. Pitia tunaona kuna fawaidi nyingi sana amezitaja Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi. Sidhani kama kuna mwingine ameandika kuhusiana Sahihu al-Bukhari katika vitabu vilivyopo kimezidi Hadi Sari, sidhani. Lakini wanawachuoni wengi wanapotaja masaili ya Sahih al-Bukhari wanafanya ihala kwenye Hadi Sari. Kwa hiyo talibu ilm kama unayo hiyo Hadi Sari ipitie vizuri kabisa, utavuna elimu nyingi na mambo mengi ambayo hukuwa ukiyajua. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuna swali lolote ni kufungamana na jambo hili tulilisoma sasa hivi? Kitabu Sahih al-Bukhari hiya al-Jami' as-Sahih ni kitabu cha ilmu na tariqa ya mutaqaddimin katika maulama katika uandishi wao wanaandika vitabu hivi kama hivi kwa lengo la kuwapa faida wale almustafidun na kadhalika, yani maula tulabu alilm na ulama. Kwa hiyo ukiangalia mweko wa vitabu vyao vilivyo, si rahisi kwa mtu ami akasomeshwa akaelewa kilichomo. Kama hana khalfia na mambo mengine, itakuwa ni vigumu kwake yeye kusoma na kuelewa. Talibul ilmi almubtadi, mtu mwanafunzi anayeanza sasa, hajui hata istilahat za watu wa hadithi, hana hasila yoyote ya kiilmu, ni ngumu kumsomesha Sahih al-Bukhari kama ilivyo, itakuwa ni ngumu, bali utaitaabisha nafsi yako, utaitaabisha nafsi yako kuyafafanua na kueleza mambo ambayo yangekuwa yametoshwa sehemu nyingine, wewe ukawa unapita tu katika sehemu hizo, kwamba talibul ilm kishaelewa, kwa sababu haya ni katika yale tuliyosoma. Kwa ni masala ya ihala, kama ni sharhi basi kuna mambo ya sharhi yako ambayo ni mambo muhimu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimesheheni elimu nyingi sana na hakimfai mtu mubtadi wala ammi, bali kinawafaa matulabu ilmi ambao tayari wana khalfia katika mambo ya ilmu. Na pengine mtu anaweza akakusudia katika kusomesha kwamba tutasoma baadhi ya hadithi, lakini kama unaokusudia awamu, basi vizuri usomeshe ile at-tajrid as-sarih ya al-Mundhiri ambayo ni mukhtasar ya Sahih al-Bukhari. Fa ikhtisari akaika baadhi ya hadithi zile usuli katika hadithi na bila isnad, kusomesha watu wakapata faida. Au usomeshe vitabu kama Riyadhus Salihin, uweze kutoka katika Tadaruji hiyo ukaanza mathalan al-40 an-nawawiyya, ukasoma Umda, Bulughul Marami, Riyadhus Salihin na vinginevyo, alafu ukasomesha Sahih al-Bukhari, maana tayari washakuwa tulabu ilmi sasa, hao wamepata faida, washapata mwongozo. Lakini kwa awamu muslimin au tulabu ilmi ambao ni mubtadiin, kuwasomesha vitabu kama hivi na mfano wake ni kuwataabisha wao na kuitaabisha nafsi yako, kwa sababu katika mambo muhimu ya mambo ya kielimu ni mtu kuchunga katika usomeshaji tadarruj, ndio faida hupatikana tadarruj. Na hali inatofautiana baina ya mji na mji, baina ya wanafunzi na wanafunzi, yategemea markazi yako ikoje. Kwa kila mmoja anawajua vizuri wanafunzi wake, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Lakini pia si sahihi ikiwa wewe mwenyewe Sahih al-Bukhari bado hujaielewa alafu kusema waisomesha, itakuwa si sawa. Ni sawa kwani? Si sawa. Kwa hiyo hizo ni nasaha tu, kwa maana kwamba watu wachunge, wafanye muraati ya tadaruji katika masala ya ilmu, ili wapate faida wao na wape faida watu wengine kwa wakati unaokusudiwa. Na kitabu hiki si cha kusoma kama vile watu wanavyosoma juzuu za khitma, umepita kwamba miezi sita tushamaliza Sahih Bukhari. Hiki ni kitabu cha hadithi, kina fiqhi, kuna mambo lugha zina mambo mbalimbali ambayo yatakiwa yafahamike. Ukiangalia fiqhi ya Imam al-Bukhari katika kitabu hiki iko juu sana, na kuna fawaidi nyingi sana. Sasa unaweza ukasoma alafu usipate lile lengo kwa sababu ya vile mustawa wa watu walivyo, au wewe hujaelewa, au namna usomeshaji unaosomesha. Tuomba Allah Jalla wa Ala ajalie na sisi tuwe katika wale ambao watastafidi na kuwapa faida wenzao katika kitabu hiki. Wa ila kitabu ni kitabu kikubwa, si kidogo. Naam.